Tumezungumzia hapa changamoto na kwamba changamoto, na bahati nzuri nimeishi Mbeya, nilishakuta kuna changamoto ya mambo hayo kwenye eneo fulani la SIDO pale Mbeya. Nimekwenda Kagera, nimekuta pia kuna changamoto kubwa katika eneo mojawapo pale, na bahati mbaya pia niliambiwa na meneja wangu wa Kagera alifariki, ambaye alikwenda Iringa, dada yangu dada Johari. Fortunately kwamba mwanae ndo alikuja kunitumia message kwamba mama yake amefariki, lakini nako kule nilikuta kuna changamoto hiyo hiyo. Sasa nadhani kuna jambo la kukaa na kuangalia structure nzima ya SIDO ilivyo. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunapigana na changamoto za watu kuto kulipa kodi, lakini kumbe tunakuwa hatujajua tatizo lilipo, kwa sababu haiwezekani kwa kuna changamoto kila mahali inayohusiana na watu kutokulipa kodi na pengine kukimbilia mahakamani. Sasa mimi msimamo wangu ni mmoja tu kwamba kama mko na uhakika kwamba watu hao wanadaiwa, basi tafuteni muda, mimi nitakuja hapa, nitakaa nao na nitawapatia siku chache kuto kutumia mali hii kwa maslahi yao, kwa sababu lazima tufike wakati utoto mdogo mdogo, kama unaona mali ya umma ni tamu, kajenge ya kwako. Mimi jibu langu huwa ni hilo tu, yani kwenye hilo silembi. Unaona pana kufaa, baki, lipa kodi yetu. Hapakufai, ondoka. Ni Kiswahili hicho tu, yani hakuna Kiswahili kingine. SIDO ni mali ya serikali, lakini haiwezi kujiendesha mpaka itakapokuwa in partnership na private sector. Sasa haiwezekani iwe ni win-lose situation, lazima iwe ni win-win. Wewe unapata na mimi napata. Kwa hiyo niweke tu taratibu kwamba tunaomba listi ama orodha ya wadaiwa sugu wote ifike pia kwa mkuu wa mkoa orodha hiyo, alafu mtu wa biashara pamoja na msaidizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na meneja wa mkoa, andaeni kikao ambacho tutakaa nao na tutapeana siku za kulipa na nitawapa siku za kuwafukuza, ili mradi iwe na kama wanaiona mahakama ndio kimbilio, mimi msimamo wangu uko pale pale. Mahakama itaendelea kutusikiliza ukiwa nje ya jengo langu na sio vinginevyo. Mahakama itusikilize ukiwa nje kule na sio hapa ndani. Na hiyo ndio msimamo. Na huo ndio msimamo kote. Nakumbuka Mbeya ilikuwa the same, Kagera ilikuwa the same, na bahati nzuri kabla tujamaliza pale nikahamishwa, ambayo ni kitu cha kawaida katika utawala. Kwa hiyo watu tuwafundishe kulipa kodi za umma. Na ukikuta mtu anafanyia biashara kwenye eneo na halipi kodi, anaruhusiwa kabisa kushtakiwa kuwa anajipatia fedha kinyume na utaratibu, yaani ambayo ni uhujumu uchumi wa taifa letu, kwa sababu unajipatia pesa kinyume na utaratibu. Na kwa mantiki hiyo hata ofisi ya mkuu wa mkoa Kilawe mtaandaa pia jopo la wanasheria wetu watakuwepo pia kwenye mkutano huo, ili kipenga katakapolia ni kesi na makimbizano na kuondoka. Hatupendi watu wa namna hiyo. Na kama kuna mtu atapiga simu yoyote, mwambie apige simu. Mwambie apige simu popote pale. Watu wengi wanatutishia, tutapiga simu Ikulu, afu mimi wananyamaza. Mngejua nilikoapishiwa ni wapi, msingepiga. Mimi nimeapishiwa mnakopiga simu. Sasa unapiga simu ya nini? Na kule tunapewa miongozo, kasimamieni mali za umma kwa maslahi ya watu. Sio kasimamieni mali za umma kwa maslahi yenu. Kasimamieni rasilimali za umma kwa maslahi ya umma na sio kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hilo nadhani itakuwa ni jambo dogo, na nataka nikupe tu assurance kwamba kwa sasa linaweza lisiwe tatizo, kwa sababu maeneo haya tena ikiwezekana baada ya hapo ni kodi ilingane na huko nje. Kodi ilingane na huko nje. Kama bwana sasa unatakiwa kulipa kule, kama una adabu basi angalau tukupunguzie kidogo ili uweze kulipa hii ambayo inakubalika. Na maeneo haya nataka niwatoe wasiwasi. Maeneo haya kuna watu wanatafuta kila asubuhi maeneo haya. Wanatafuta kwa ajili ya maofisi, wanatafuta kwa ajili ya viwanda, wanatafuta kwa ajili ya ICDs, sio wanatafuta kwa ajili ya vitu gani, wanatafuta kwa ajili ya magodauni wengi. Hapa sio mkoani, hapa ni maeneo ambayo ni habu ya uchumi. Ni habu ya uchumi. Tunaweza tukaamua tukaweka hata facilities za cold za nini zile za mnaita za kuhifadhia ama ugadishaji. Cold rooms, kwa sababu airport hii hapa. Ni kitendo tu cha kutoka hapa, huyo anaondoka moja kwa moja, amepakia kwenye cargo, ameondoka.
Kupitia serikali na kupitia mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya viwanda SIDO, tuliona kwamba Tuliona kwamba kuna tatizo kubwa la ajira na sasa la graduate. Kuna influx kubwa ya vijana wanaomaliza vyuo vikuu kutoka vyuo mbalimbali, na kama mnavyotambua Dar es Salaam ndio vijana wote wanakimbilia kwa ajili ya ajira. Kwa hiyo kupitia serikali na kupitia shirika la maendeleo ya viwanda SIDO, tukawaomba watu wa KOICA, shirika la maendeleo la watu wa Korea, kwa ajili ya kuwa na one stop center au shared facility ambayo vijana hawa wanaomaliza chuo katika fani za agro processing, kwenye masuala ya food science, kwa ajili ya kuja kuanzisha viwanda vyao vidogo vidogo maeneo ya hapa ya SIDO. Kwa hiyo serikali ya Korea ilitujengea jengo kwa ajili ya mradi huo, na mradi huo uko katika mkoa wa Dar es Salaam, uko Morogoro, na mkoa wa Morogoro, na uko pia katika uko Zanzibar. Eneo hili ni kwamba vijana mbalimbali wa vyuo vikuu wanaweza kuja hapa wakazalisha bidhaa zao, na tuna line 6. Kwa mfano vijana wanaotengeneza keki wanakuja wanataka kuanzisha keki, kuzalisha keki, mikate, vitafunwa vyote. Kuna nyanya, mkienda kule masokoni Buguruni na masoko mbalimbali, nyanya zinaoza, matunda mbalimbali yanaoza. Lakini iko masuala ya watu wanaochakata asali, watu wanaotengeneza matunda mbalimbali. Kwa hiyo eneo la SIDO hii tumejenga acceleration point, yani sehemu ambayo vijana ambao wameanza sasa wanaweza kuja wakachakata, wakazalisha, wakabrand, wakapaki. Sisi SIDO tukawasaidia kupata nembo ya ubora kutoka TBS na tukawapa fursa za masoko na wakaenda sokoni. Kwa hiyo hawahitaji kuwa na majengo kule nyumbani kwao, wanahitaji kuja hapa SIDO, wao wanakuja na malighafi tu. Mashine watazikuta hapa, jengo watalikuta hapa. Sisi tutawasaidia kwenye kuwa facilitate kwenye kufanya certification ya bidhaa zao, na tunawasaidia kwenye kuanza, kwa sababu tunajua kwenye kuanza ndo kuna changamoto, kunahitaji mtaji mkubwa, lakini kwa vijana hawa bado ndo wanajitafuta, ndo wamaliza vyuo. Kwa hiyo ni graduate program ambayo tuliandaa kwa kushirikiana na vyuo vikuu mbalimbali. Kwa hiyo hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni eneo ambalo ni one stop center ya vijana hawa ambao ni kama agro processing zone, ambao vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu wanaweza kuja wakachakata bidhaa, wakapaki na wakaenda sokoni, na mwisho wa siku wakawa wametatua changamoto la ajira ambayo imekuwa ni tatizo kubwa kwa vijana kama hao. Bado tunamalizia jengo, tunasubiri kuweka vifaa, tuko tumeomba serikali iweze kutuwekea mashine mbalimbali ndogo za kuchakata, lakini tunaamini itakapokuwa tayari basi vijana wanaweza kuja hapa na wakaweza kufanya uzalishaji na wakaenda sokoni.